Tulikubaliana kwamba hapa kutakuwa na jiji.
Naam.
Yaani kutakuwa, yani huyu atafunga, nipe nikupe, huyu atafunga.
Na,
Lakini hatukujua kwamba Everton,
Everton. Ah.
Carlo Ancelotti.
Lakini sidhani manake tayari ulikuwa, tuangazie tu msimu ukianza, Everton walikuwaje?
Naam, naam, naam.
Walikuwa wazuri, ndio tulikuwa najua kwamba wameanza safari vizuri sana, ikafika mahali baada ya majeraha kidogo kidogo hivi basi wakashuka, wakashuka kidogo baada ya majeraha na kidogo corona wakashuka kidogo, lakini jana wamerejea.
Naam. Kina Rodriguez wakashuka kidogo. Naam, naam.
Mwangalie Iwobi alifanya nini?
Iwo binamu, bao lake la kwanza, naam.
Alifanya nini? Bao lake la kwanza yaani kumaanisha kwamba wale vijana wameanza kurejea mchezoni. Ni usiseme kwamba sasa hivi farasi labda ni wawili, farasi ni wengi hadi namba 7.
Mimi bwana sijasema ni wawili.
Ha?
Mimi nilikutajia, ngoja Walter bwana.
Mbona unajitetea?
Nilikwambia hapo awali kwamba mpaka kutaja ligi.
Ehe.
Ligi ambazo zina farasi mmoja, farasi wawili na punda.
Ehe. Wajua
Mimi Uingereza, mimi nimesema farasi kweli?
nilikuwa nimekusoma sana manake ulianza kule Ufaransa ukakuja polepole kufika hapa.
Wacha niulize mpiga picha wangu. Bro, amesema mambo ya farasi Uingereza.
Ni kama
Sasa
ni kama unataka kusema Uingereza farasi ni mo,
farasi moja vipi Uingereza? Kina Leicester washinda ligi.
lakini hata ujue Chelsea ni farasi bado.
Sasa wasema hivyo bwana, hata Sheffield za kwa farasi pale.
Sawa, ushakubali.
Haya, tuangalie msimamo wa jedwali. Mambo yakoje kwa sasa ligi hii ya Uingereza?
Naam.
Naam. Huyo ni wazimu. Haya, sasa tukaangalia hii rekodi ili uko unazungumzia kwamba wametoa ushindi, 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 sare, ushindi.
Ehe. Naam. Sare alafu ushindi.
Liverpool ambapo katika nafasi ya pili walipoteza, wakapiga sare mbili, ushindi, ushindi, au sio?
Naam. Wakapiga sare. Aha. Naam.
Leicester City ambao wapo katika nafasi ya tatu kwa jumla alama 32. Yaani hii ligi Walter Kinjo, tuambizane ukweli, bado ni changa sana kwanza, alafu bado ni wazi.
Naam. Sana sana sana. Aha.
Yaani wazungu wanasema still open, yani unaona yeyote yule ambaye yupo katika mabano, nafikiri hata timu 10 bora kama sijakosea, ana nafasi nzuri ya kutoa huyu mwanamwali.
Aha, naam. Naam.
Haya, tumalize kwanza Everton, unaona tan tan tan, unaona rekodi nzuri ulivyosema hapo kwamba hapa ndio kulikuwa na dosari kidogo, lakini unaona rekodi nzuri.
Ehe. Nzuri sana, naam. Shida kidogo, naam. Aha.
Haya, Tottenham Hotspur. Awali Tottenham nafikiri shida kubwa ilikuwa ni kwamba wampata kocha mpya msimu, alafu hakukuwa na uwiano.
Naam.
Lakini Mourinho wa Spurs kwa sasa nafikiri ukimlinganisha na Mourinho yule wa Manchester United, pale ana raha, ametulia, amekubali.
Ehe. Amekubali. Ehe.
Unaona, kwa hivyo nafikiri ndio maana wapo katika mabano ya timu 5 bora.
Nafasi 5. Naam.
Wazungumzaje kwanza ukurasa huu wa kwanza?
Kwanza kabisa hapa kila mmoja ana uwezo wa kuweza kushinda ligi.
Naam. Wewe angalia goal difference, angalia alama 3.
Naam. Ni kukumbusha, kumbuka mwaka fulani Manchester United wakati huo Alex Ferguson alikuwa kocha.
Naam.
Alikuwa anasubiri iwapo Manchester City wataweza kutandikwa kule. Yaani ilikuwa ni Aguero akaweza kufungwa, kumbuka mechi hiyo.
Naam, naam. Kuna goli. Mchano wa mwisho bwana.
Iliwaumiza sana yani. Sasa wakati huo tunaweza kushuhudia tena mwaka huu ambapo unapata kwamba watu wamebanana zaidi.
Naam.
Ile mechi yako ya mwisho sako kwa bako.
Wako sako kwa bako. Naam.
Utakuwa unasubiri ile mechi yako ya mwisho ndio itakusaidia ama itakumaliza.
Haya.
Kila mmoja atakuwa anasubiria mechi ya mwisho.
Ana mchono mmoja kibironi, hivyo basi baada ukiongeza alama 3 watakuwa tu ni hapo tu.
Naam.
Haya, tuende katika nafasi ya 6 na napo nafasi ya 6 ligi ya Uingereza, Manchester City.
Naam, itakuwa tu ni hapo. Ehe.
Uona. Yaani mambo si mabaya yani.
Ampiga mechi 15, bado kuna mechi 2.
Mechi 2. Haya, St Mary's Southampton.
Aha.
Unaona Aston Villa katika nafasi ya 8, Chelsea.
Pia bado mechi 2 Aston Villa. Kumaanisha kwa sawa na Manchester City, iwapo wataweza kushinda wanaenda kule juu.
Kuna sule mwingine. Chelsea katika nafasi ya 9.
Ilikuwaje?
Walianza vibaya, lakini nafikiri pia mimi kwa mtazamo wangu hadi hapa hawa wote bwana na nafasi ya kutoa mwanamwali bwana.
Aha. Naam. Hata huyu West Ham ana uwezo, alama ni 26.
Ana uwezo. Haya.
Haya.
Tuende katika nafasi 11, nani ako katika nafasi ya 11 ligi ya Uingereza, Arsenal. Wasemaje? Mbona tabasamu? Timu yangu hiyo, timu nzuri.
Hapa
Angalia rekodi yetu, angalia. Win, win, win. Tukapoteza mchezo mmoja, tukatoka sare.
Alafu asare.
Sasa mbona
Arsenal pia licha ya kwamba kuja kuangalia Mikel Arteta amejenga kikosi. Unajua wengi sana walikuwa wanamwangalia ule mchezaji raia wa taifa la Ujerumani, namzungumzia Ozil. Manake kwa sasa hivi wamezungumzia sana kuelekea kule Fenerbahce, pale safu ya kati ndio ilikuwa na shida kidogo. Ule mchezaji mbunifu pale katika safu ya kati. Lakini kufikia sasa unaona kwamba vijana wameanza kuleta mchezo mzuri, si mbaya vile.
Haya. 12 Leeds, Crystal Palace 13, Wolves 14, Newcastle 15. Twende haraka haraka tu manake naangalia pia muda na sijamaliza mawili matatu hapa. Burnley, Brighton, Fulham, West Bromwich Albion, Sheffield United wamesalia pale chini, lakini wameongeza alama tatu muhimu sana manake sasa wanajaribu kupunguza pengo hilo.